Na mpira sasa ukarushwa kwako kwamba kuna baadhi ya bidhaa ambazo zipo sokoni za ujenzi ambazo hazijafikia viwango vya ubora. Wewe kuwa msimamizi na mkuu ubora katika shirika la KEBS, ni kweli hivyo hizi bidhaa zipo na mnafanya nini kama shirika pengine?
Asante Nicholas. Kwanza kama mwenzangu, wacha niwapatie pole ambao wameathirika na hayo majengo ambayo yamepomoka.
Naam.
Pia kuna wamepoteza maisha yao, rambirambi zetu. Na kama shirika Kenya Bureau of Standards, maono yetu ni kutoa suluhisho ambazo zinazingatia viwango. Kwa hivyo viwango ni aina tofauti.
Naam.
Kuna viwango vya bidhaa ambavyo vinaangazia vile bidhaa zinavyofaa kutengenezwa, lakini pia kuna viwango vya utendaji kazi.
Naam.
Ukishapata bidhaa, kuna jinsi ambavyo inakufaa utumie hizo bidhaa ili ya kwamba ukapate kufaidika na bidhaa hizo kama zimetengenezwa kwa kiwango kinachostahili. Bidhaa zingine pengine hazitahitaji kuwa na utaratibu mkubwa wa matumizi, lakini tukiangazia sana sana mambo ya maji, ya ujenzi, tunaona ya kwamba kuliinua jengo lazima utatumia bidhaa za aina nyingi,
Naam.
bidhaa zenye viwango ama vyenye daraja tofauti tofauti kulingana na yale matarajio ya matumizi yake. Sasa kujibu swali lako, ni kweli kunazo bidhaa ambazo hazijatimiza viwango ambavyo vinastahili.
Naam.
Na pia la muhimu ni kujua ya kwamba pia kunao wanaotumia bidhaa ambazo zimefikia viwango vyake, lakini kwa njia ambayo haistahili. Na hapo katika majumuiko ya haya mambo yote ndio unapata hasara ambazo zingine tunapitia sasa, hasara ambazo hazifai kama kila mtu atafanya kazi yake na kama kila mtu atazingatia ubora wa bidhaa.
Naam.
Jambo la kwanza katika kutengeneza, la pili pia katika kutumia. Kama utanipatia nafasi pengine nitukwambie tu kwa ufupi vile ambavyo viwango vinafikiwa.
Nafasi unayo.
Asante sana Nicholas. Shirika la Kenya Bureau of Standards kama shirika ambalo limepatiwa jukumu na serikali ya viwango kuandaa ama kubuni viwango na pia kupatia watu cheti kwa mujibu wa vile ambavyo wanavyofanya kazi na kwa viwango hivyo.
Naam.
Kazi ya kutengeneza viwango inaanzia kwa kuwajumuisha wataalamu.
Naam.
Na hawa wataalamu ndio wanaketi pamoja kwa kamati tofauti tofauti, wanaandaa viwango hivyo viwango, halafu hatimaye Kenya Bureau of Standards inavitangaza. Na inapotangaza kiwango fulani, tuseme cha chuma ama saruji, hicho kiwango ni kiwango cha taifa, sio tena kiwango cha Kenya Bureau of Standards. Kwa hivyo kila mtu ambaye anahusika kwa ujenzi, kwa maana leo tunazungumzia juu ya ujenzi, inambidi ya kwamba ajue ya kwamba viwango vikishatangazwa na shirika la ubora wa viwango, hiyo inakuwa ni kitu ambacho kila mtu ana wajibu wa kukifuatilia.
Naam.
Tukisha andaa hivyo viwango na kuvitangaza katika Kenya Gazette, jambo lingine ambalo tunafanya kama shirika sasa, tunafanya kazi ya kuwapatia cheti wenye kutengeneza bidhaa kama wana miundombinu inayofaa kutengeneza bidhaa zinazofikia viwango vivyo. Na mwisho wa hiyo process yetu ni kuwapatia cheti na kuwapatia pia nebo ya Kenya Bureau of Standards ambayo inafaa waiweke kwa hiyo bidhaa ambayo wanaitengeneza kwa njia ambayo kila mtu ambaye ananunua ataiona waziwazi.
Naam. Naam.
Kuna nambari iko chini ya hiyo nebo na mtu anaweza kubainisha kama hiyo nebo ni halisi kwa kufuatilia miundombinu ya communication ambayo tuko nayo kama simu, SMS.
Naam. Aha.
Kama vile mwenzangu amesema, mmojawapo wa viwango ambavyo vimewekwa na ni lazima kwa sasa, kama unatengeneza bidhaa tuseme kama chuma, inakufaa ama inamfaa mtu aweke alama ya ambayo sio ya inayoweza kuondolewa. Kwa kimombo pengine niseme
Embroidery.
embroidery. Kwa ili ya kwamba kwa sababu kunao watu ambao pengine wanatengeneza na kuachilia vyuma kwa vibandiko vya karatasi ambavyo zinaweza zikatoka. Lakini kama mtu amepiga chapa kwa hiyo chuma, mwenye kununua atakuwa na nafasi nzuri sana ya kujua hiki chuma kimetoka kwa fulani.
Naam. Shikilia tu hapo. Maanake umesema kwamba kuna baadhi ya bidhaa ambazo kidogo hazijafikia viwango, ukataja kama saruji na vyuma. Pengine kwa haraka tu, Ndio au la? Kuna saruji ambazo tunajua pengine ziko sokoni na hazijafikia viwango?
Pengine nieleze Kenya Bureau of Standards vile tunafanya, kwa sababu sikanushi ya kwamba hakuna ziko, maana wakati mwingine huwa tunafanya kile tunachoita market surveillance.
Shikilia tu hapo.
Na market surveillance ikifanywa, kazi yake ni kutembea kwenye masoko, maana kuna watu wa aina tofauti tofauti wa wafanya biashara.
Naam.
Kuna wanaotaka kufanya biashara halisi na pengine kunao ambao wangependa kufanya biashara kama vile mwenzangu anavyosema, anatafuta pesa kwa urahisi.